Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe ndoto sita kwamba majira ya kuinuliwa kwako yametimia. Ndoto sita ukiziona, jua majira ya kuinuliwa kwako yametimia. Kuna watu wengi sana duniani wapo kwenye maombi, lakini tunapokuja kwenye kitabu cha Mhubiri tunaona kwamba kila kitu na majira yake. Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna majira ya kuinuka, kuna majira ya kushuka, kuna majira ya kupata, kuna majira ya kupoteza. Lakini haya majira sita au ndoto hizi sita zinaonyesha majira ambayo Mungu anataka akubadilishe, akufikishe sehemu na uweze kufika mbali. Lakini Mungu kuna vitu anahitaji uchukue hatua. Ndoto ya kwanza, unapoona timetable. Timetable ni kama ratiba ya maisha yako. Ukiona umeanza kuseti ratiba ya maisha yako, hiyo ni ishara ya mafanikio. Kama tunavyojua kwamba hakuna mafanikio bila malengo, hakuna mafanikio bila maono, na hakuna mafanikio bila mipango. Ukiona timetable, Mungu anataka uanze kupanga timetable, anza kuweka ratiba sawa, anza kufanya mambo ambayo yataweza kukufanikisha na kukuinua zaidi. Ndoto ya pili ni ndoto unapoona kalenda. Kalenda inaonyesha majira na kalenda inaonyesha miezi. Kalenda inaonyesha mapito ya maisha yako. Kalenda inaonyesha mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Kama jinsi Mungu alivyoweka miezi 12 na kila mwezi una mambo yake. Basi ukiona kalenda, jua ni Mungu amepanga vitu tofauti tofauti kutokea kwenye maisha. Unachohitaji unapoona kalenda, Mungu anahitaji upangilie. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya 61:1, Mungu anakuambia, Yesu anakuambia, Roho wa Mungu yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Lakini pia mwishoni pale anakuambia kutangaza mwaka uliokubaliana Bwana. Kwa hiyo ukiona kalenda inamaanisha ni mwaka. Sasa mwaka ni majira yaliyokubaliwa na Bwana. Sasa inategemea Mungu alikuwa anakuonesha kalenda kwa sababu gani, au ni picha gani uliona, au ulikuwa ukifanya nini na Mungu akakuonesha kalenda. Hapo jua Mungu anataka uanze kufata ratiba, lakini pia upangilie mambo yako. Tatu, ndoto unashangaa unafanya mahesabu, na mahesabu yawezekana ni ya fedha au ni ya darasani au ni kitu ambacho unahesabu vitu, labda ni machungwa au ni nini. Ina maana Mungu anataka uanze kuwa makini, lakini pia kwenda na mahesabu. Usiwe ni mtu ambaye unafanya kama ni biashara unafanya tu, kama ni kazi unafanya kazi tu, kama ni kitu unafanya unafanya tu. Hapana, Mungu anataka uanze kuweka akiba, uanze uwekezaji, lakini pia uanze kwenda na mahesabu. Kama una biashara usifanye kiholela, ili usije ukafilisika na ukapoteza thamani ya maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unaandika essay. Labda ulikuwa unaandika essay na unashangaa umefanikiwa au umepata tiki baada ya ile essay. Ina maana ni changamoto ambayo inakuwa inapita kwenye maisha, au ni majira ambayo Mungu anahitaji uweze kupitia mafunzo, lakini pia maandalizi, lakini pia uweze kupitia vitu ambavyo vitaweza kukujenga, kukuimarisha ili uweze kuwa imara. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unashangaa upo darasani na umefaulu mtihani. Ukiona upo darasani umefaulu mtihani, darasa ni ishara ya majaribio, ishara ya mitihani, ishara ya kupitia kipindi cha kufanyiwa evaluation. Sasa ukiona upo darasani umefaulu mtihani, basi hiyo ni ishara kwamba utafanikiwa, utainuliwa na utapata matokeo kwa changamoto yoyote unayopitia. Sita ni ndoto upo uwanjani unacheza mpira na unafunga goli. Kucheza mpira ni ishara ya mashindano, ishara ya harakati kwenye maisha, ishara ya vikwazo, vizuizi, ishara ya njia ya maisha ambayo labda ina purukushani za hapa na pale. Lakini ukiona unafunga goli, ina maana Mungu amekuinua, Mungu amekupa matokeo, Mungu amejibu maombi yako kwenye kile kitu ambacho unafanya. Hii inaonyesha ishara nzuri kwamba utapata matokeo hata kama unapitia changamoto fulani kwenye maisha. Unapokuta umeota ndoto hizi, Unachotakiwa ni kuamini kwamba Mungu yeye anazungumza kupitia ndoto na maono, na Mungu yuko tayari kukupa kila kinachoendelea kwenye maisha yako ili adui asipate nafasi ya kuharibu ndoto zako. Mimi najua una ndoto kubwa na unahitaji kuwa mtu mkuu. Najua una ndoto kubwa ya kutaka kuinuliwa. Najua una ndoto kubwa ya kutaka kuwa nyota hapa duniani. Lakini haya mambo ni ya msingi kuyazingatia. Kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu kila wakati, kama Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18 inavyosema. Lakini baada ya hapo, hakikisha unasamehe wote waliokukosea na kuomba msamaha ili usamehewe kama inavyosema Mathayo 6:14 mpaka 15. Lakini baada ya hapo kusamehe na kusamehewa na kuamua kuchukua hiyo hatua, unachotakiwa cha tatu ni kuhakikisha uko tayari kumwambia Yesu aingilie kati, aagize malaika wake wakusaidie uweze kuhusika, kwa sababu ukishasamehewa kinachofuata ni kubarikiwa. Baada ya hapo mwambie Yesu, mwambie Yesu nakuhitaji. Onesha upendo wako, onesha upendo wako kwa Roho Mtakatifu. Baada ya hapo hakikisha unaanza kutamka kile unachokihitaji kwenye maisha. Kumbuka Mungu amekupa mamlaka ya kunena chochote na kufungulia chochote mbinguni na duniani, lakini pia kuwa chanzo cha uzima au chanzo cha laana. Kusoma Mithali sura ya 18 mstari wa 20, 21 na Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Baada ya hapo hakikisha unamshukuru Mungu na unaamini umepokea na yamekuwa ya kwako. Kumbuka, hautoweza kupokea majibu ya maombi yako kama haujaamini kwamba Mungu amekujibu. Watu wengi duniani wanaomba sana, wanafunga sana, wanakesha sana, wanatabiriwa sana, wanawekewa mikono sana, na wamefanya vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinahitaji baraka, lakini kwa sababu ya kukosa imani, ya kushindwa kuamini tu na kushukuru, maisha yao hayajabadilika. Wewe ni lini utabadilika? Ni lini utaamua kuchukua hatua? Ni lini utaanza kujua kwamba Mungu anaketi katika sifa? Mungu yeye ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ni Mungu ambaye ataweza kufanya kitu chochote unachokihitaji as long as umemtanguliza, umemwamini, umempenda, umemnyenyekea, umemtii na kufata sheria yake. Mimi maombi yangu kwa Mungu leo akupe neema ya kumpenda Mungu, akupe neema ya kumjua zaidi, akupe neema ya kumuinua zaidi, akupe neema ya kumfanya ndo namba moja kwenye maisha yako. Yaani Mungu umpende kwa moyo, akili, fahamu, nguvu na mawazo yako yote, na majirani zako uwapende kama nafsi yako. Kuna watu wengi duniani leo wanawapenda watu wengine sana kuliko Mungu. Unashangaa upo tayari kuumia kwenye mahusiano, uko tayari kuumiza kichwa kwa ajili ya mtu fulani, uko tayari mtu fulani kumwona ni bora na ni wa muhimu zaidi hata ya nafsi yako au zaidi ya Mungu. Ukifika hiyo level, jua basi wale watu umewafanya kama sanamu na watageuka mwiba kwenye maisha yako. Mtoto wako ukimpenda kuliko Mungu, unamgeuza sanamu. Mke wako ukimpenda kuliko Mungu, unamgeuza sanamu. Chochote kile hapa duniani, iwe ni fedha, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni huduma, iwe ni maarifa, ukipenda kitu chochote kuliko Mungu, ina maana kile kitu umekigeuza sanamu na kitaanza kutesa maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Nataka nikukumbushe usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, usiache kututafuta kwa ajili ya kutuma maombi yako 12, usiache kututafuta. Mungu aanze kukuinua na kukufanya nyota hapa duniani. Kumbuka, hujaumbika kuteseka, kuumia, kuhangaika na kukosa thamani. Chochote unachokihitaji hapa duniani inawezekana kukipata pale unapoamua na kujua kwamba Mungu yuko upande wako. Nawapenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda kupitiliza. We love you so much. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.